Akizungumza mara baada ya kukabidhi taulo hizo, Babu Tale ameahidi kugharamia wanafunzi hao katika kipindi cha miaka 4 ili kuwawezesha wanafunzi kuhudhuria masomo katika kipindi chote na kuondokana na swala la utoro.
Tunataka wanafunzi ambao wako form 2 mpaka mwezi wa 6 wao wamemaliza syllabus ili waanze kufanya practice ya mitihani, ili tunapokwenda form 4, form 3 wote tuwe tumefaulu vizuri. Na tunataka wanafunzi wa form 4 mpaka mwezi wa 6 wao wamemaliza syllabus ili tuanze kufanya practice ya nini? Ya mitihani. Nataka mwaka huu shule hii itoe wani kibao, mwakani tuwe na wani kibao.
Mheshimiwa mbunge anatumaini kubwa na wanawake, anatumaini kubwa na wanafunzi wadogo, ndio maana leo yuko hapa na ameamua kutoa taulo za kike ili tusiwe watoro, ili tuhudhurie vipindi vyetu kama ilivyo ada.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuletea taulo za kike na dada Flavian Matata kwa kuwa katukomboa wanawake kwa kigezo kigumu tunachokipata kwenye miezi yetu, katusaidia sana, tunasema asante, tunashukuru.
Katika hatua nyingine, Babu Tale ametoa msaada wa sare za shule kwa wanafunzi 50 wa darasa la kwanza na darasa la pili katika shule ya msingi Mkuyuni B na kuahidi kutoa zawadi kwa wanafunzi watakaofanya vizuri katika mtihani wa mwisho wa mwaka kuanzia darasa la kwanza hadi la saba, ikiwa ni katika kuwapa motisha ya kufanya vizuri kimasomo.
Kwa hiyo mwisho wa mwaka huu ndio tutaanza hiyo michakato. Yaani mtoto wa kwanza kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Tutakuwa tuna zawadi maalum wa watoto wanaofanya vizuri darasani. Hiyo inatengeneza motisha kwa watoto ili tupate ufaulu mzuri shuleni kwetu.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.